Katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 15 inatuambia kwamba furahini pamoja na wale wafurahio, lieni pamoja na wale waombolezao. Rejoice with those who rejoice, mourn with those who mourn. Siku ya leo tumekuja kulia pamoja na nyinyi, na tumekuja kusema kwamba ni Mungu ambaye anapanguza machozi ya wale wanalia. Familia wamepoteza wapendwa wao, wamepoteza kina baba, wamepoteza kina mama, wamepoteza watoto, wamepoteza majirani. Na nafikiria tu ni Mungu peke yake ambaye anaweza kutupanguzia haya majonzi. Wacha Mungu aweze kuwaponya. Wacha Mungu aweze kuwasaidia yale yote ambayo mumepitia. Tunajua kwamba kuna wale wapendwa tumewapoteza na kuna wale bado wako pale hospitali wakisaidika ili waweze kupata matibabu. Wacha niseme kwamba serikali imefanya jambo la maana sana. Serikali yetu ikiongozwa na rais wetu Mheshimiwa William Ruto kuweza kutuma viongozi ambao waliweza kukuja hapa kwa dharura ili kukuja kusaidia watu. Na hilo ndio jambo la maana sana. Watu ambao wamepoteza manyumba watasaidika, watoto watasaidika, na watu wote watasaidika, mabarabara yatajengwa. Na mimi nataka kuhakikishia kwamba Rais William Ruto anawakumbuka kila siku. Rais William Ruto anakumbuka watu wa Kenya mahali kokote waliko. Hana ubaguzi kusema siwezi enda hapa, siwezi kufanya hili. Yeye anafanya kazi kuhakikisha kwamba watu wote wa Kenya wanaweza kupata yote ambayo wanahitaji ili waweze kuendelea.